Affordable housing umejenga nyumba maji hapa ng'ombe, nyumba ngapi hapa Kakamega ama namna gani bwana? Si kila mtu alete
Lala kanisa tukikesha tukiombea uongo yako ishindwe katika jina
Haya ya salale.
Watu kule job tunawaamini.
Salale.
Affordable houses imejengwa nyumba ya maji hapa, ng'ombe imejengwa nyumba ya affordable houses ndani ya ng'ombe Kakamega ama namna gani bwana?
La Yesu. Na kama kuna vitu mbili zitakubring down hii mwaka, affordable housing na SHA. And especially because waziri wa SHA wanaanza kutrace hizi maneno za Minnesota fraud zinakuja zinaonekana venye ziliingia kwa hii nchi. Hii SHA, huyu waziri wako wa SHA huyu ndio atakuangusha. Huyu. Hey. Nyumba maji ni nini?
Hello my friend. Hapa Kakamega mmenyamba mamanyamba maji ya affordable houses ya ngapi bwana? Salale. Hapa Luzo.
Hata uongo itakukataa. Na kwa ai na bado.
Breaking news. Tukisema hapana wahi cheza na Western, usiwahi. Atuchukulia advantage ya Western. Oh, ukienda na pesa vitu itawaka. Liza tu ama namna gani? Na hakuna point amesema. Amesema tu affordable house umechemba nyumba maji. Kuchemba nyumba maji ndio nini? Ni nini hiyo? Kuchemba nyumba maji. Mwenye amewahi nyanyasa Mluya. Mwenye amewahi peleka Mluya kwa jela. Mwenye amewahi abduct Mluya. Hiyo torch ya Cyrus inamulika hao wote. Ndio hii. Sasa imefika mpaka hapo. Inaitwa affordable kuchemba nyumba maji.
By the ni kama torch imeanza kufanya kazi. Yaani nimesikia William Ruto akiongea pale Kakamega. Then unajua alikuwa anaongea na hasira akikumbuka that ni juzi tu Uhuru alicelebratiwa Kakamega. Anaona hii maneno hapana, hii siwezaji. So William Ruto leo akaamua anaenda kukasirikia watu. Si ameongea in tongues, vitu hata hazieleweki. My friend William Ruto, take your time, speak to Kenyans. Uko na mwaka moja imebaki. Take your time, ongelesha Wakenya vizuri, si kuongelesha kwa makasiriko, ni kama wamekuchuna pua kama
Naona mmenipangia. Mahali ya kuhepa inaweza kukosekana.
Barasa na Kerubo. Hebu sikiza.
News, President William Samoei Ruto, pombe haijakuzuia palipopote kupeleka nchi Singapore venye unataka. Pombe within your 3 years you have done nothing, haijakuzuia kufanya kitu yoyote. President William Samoei Ruto, time yenye Uhuru alishindwa kufight corruption, aliambia Wakenya sasa mnataka nifanye nini? Kwa sababu President Uhuru Kenyatta at that time alikuwa anakubali ameshindwa. Kama umeshindwa, sema umeshindwa, acha kutafuta excuses sijui nini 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 nini. Mimi nikipatiwa nchi 3 years peke yake, nafanya hii Kenya inakaa kama New York, kama nini, Ushi.
Affordable housing umejenga nyumba maji hapa ng'ombe, nyumba ngapi hapa Kakamega ama namna gani bwana? Si kila mtu alete rekodi yake.
We have James Orengo at it again. He was very loud. Na namnukuu, alisema watu wa Nyanza walisema wako kwa serikali. Akashuka akasema watu wa Western wako kwa serikali. Na aka-emphasize kwa sababu Weta na Musalia wako wamekuwa. Now let me burst your little bubble. Voters from Western Kenya. That duo, Papa wa Roma and Musalia, they have been in that serikali for almost 40 years or even more. Pan Paper is dead, but muko kwa serikali. Mbona haijafufuliwa? Mumias Sugar.
Imenyong'onyea. Mbona haijafufuliwa? Tuko kwa serikali. The more we entertain mediocrity, the more they think they can manipulate it. Oh, tuko kwa serikali, oh, tuko kwa serikali. Ngoja hiyo tarehe 1 kesho ndo niwavunje mioyo vizuri. Hii ni warm up.
Ruto, leo naye umekionea bwana.
Na mimi vitisho, mimi siwezi kutishwa na mtu. Ati kutishwa? Hapana, watafute mtu mwingine.
Is the Kenyan president recovering to morality? Pombe, madawa ya kulevya, tunajua ni mbaya. So is stealing, looting and taxing Kenya. Sasa kama ni adabu unataka kutushikisha walevi, wavuta bangi, hata sisi tutawashikisha the same adabu. Wezi, waongo, wapigaji. We're using sense to talk. Abeg. Yeah. Sisi walevi, wavuta shisha, okay? Tunajua ni makosa. Hata wewe tunataka ujue. Sawa? Kuiba ni makosa. Kutukana watu ni makosa. Kutoza watu ushuru ni makosa. Aya.